Hospitali ya Sekou Toure mkoa wa Mwanza inapata ugeni wa wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba na kutoa vitu mbalimbali kwa watoto wanaopata matibabu katika hospitali hiyo. Uongozi wa hospitali unasema umepata faraja kwa klabu ya Simba kuwafikia watoto na kutoa kile walichojaliwa na kunogesha Simba Day.
Wagonjwa wamefarijika, wameshukuru sana kwa sababu faraja ni zaidi ya tiba. Unaweza ukawa unaumwa lakini unaumwa saikolojia, wala sio ugonjwa wa dawa. Lakini unapofarijiwa unapona kwa faraja na furaha ile uliyopata.
Wadau hawa wa Simba wanachapa mwendo hadi katika kituo kinacholea watoto wanaoishi katika mazingira magumu cha Nitetee. Mbali na kula nao pamoja, wametoa misaada ikiwa ni njia kupiga jeki kituo hicho.
Tangu nilivyosikia Simba wanakuja kutembelea kwangu, nilimwambia na mimi sasa nimezaliwa upya kwenye Simba. Kwa hiyo mimi ni mshabiki wa Simba ambaye sasa ninakwenda kuwa fresh kabisa, na nawashukuru sana walivyoweza kufikiria kuja kutembelea kituo chetu cha kulelea watoto. Lakini zaidi nawashukuru kwani wameweza kuguswa zaidi, wameanzia kwenye hospitali ya mkoa na kuwaona bado wahitaji ambao ni kama watoto tulionao.
Baadhi ya wadau wa Simba wamesema Simba Day imeleta faraja kwa wengine.
Kwa hiyo kikubwa hatutaishia hapa, tutatoa misaada mbalimbali, na katika wiki hii ya Simba nafikiri kwa wale wanaokumbuka tulianza kwa kutoa misaada ya mipira kwa Mwanza Veteran ambao walikuwa na mechi dhidi ya Rwanda siku ya Jumapili.
Uongozi wa Simba wangependekeza pia siku ya Simba Day ifanyike Mwanza, yani itembee mikoani, sio Mwanza tu, hata mikoa mingine mingine, kwa sababu tuna washabiki mikoa yote, sio miaka, kwa sababu miaka 10 yote imefanyikia Dar.
Kwanza tumefanya kitu ambacho wenzetu hawajawahi kufanya na wategemea kukifanya kwa mkoa wa Mwanza. Tumetembelea hospitali, tumekuja kutembelea watoto yatima, tumetoa misaada. Binafsi mimi nimefurahi.
Huu ni mwaka wa 10 Simba inasherehekea Simba Day, na kila mwaka unakuwa tofauti na mwaka uliotangulia, hususan katika kutoa misaada kwa wanaohitaji usaidizi.